Nafasi hii pia kufafanua kidogo au kueleza jambo dogo ambalo limejitokeza kule Lilombe, kijiji cha Ngunja, kwamba Lilombe ni kata ambayo hiyo wenyewe walikuwa na matamanio ya kuanzisha kituo cha afya, na kwa hiyo wakatenga eneo la ujenzi na halmashauri ikapeleka pale shilingi milioni 10 kwa ajili ya kuanza shughuli za ujenzi wa kituo cha afya. Kilichofanyika ni ufyatuaji wa matofali na kuanzisha msingi. Hiyo ilikuwa pesa tulipeleka katika mwaka wa fedha 2019 2020, lakini 2020 2021 hatujapeleka pale tena pesa. Lakini kutopeleka pesa haina maana kwamba ile kituo cha afya ndio basi hakipo, hapana. Namba malalamiko ambayo nimesikia yakielezwa kwamba eti kituo kile kimehamishwa, kimepelekwa Ngongowele, si sahihi kwamba kile kituo kimehamishwa. Na mradi ulioko Ngongowele ni mradi unaojitegemea, sio kwa sababu ya kuhamishwa kutoka Lilombe. Ule mradi ni pesa za serikali kuu ambazo zimeletwa moja kwa moja kwenye zahanati ya Ngongowele, zikaingizwa kwenye akaunti ya zahanati ya Ngongowele kwa ajili ya uboreshaji wa zahanati ile ya Ngongowele kwa lengo la kutaka hatimaye ije kuwa kituo cha afya, kwa sababu Ngongowele kama ilivyo kata nyingine ni kata ambayo ina hadhi ya kuwa na kituo cha afya. Kwa hiyo wale wote ambao wanafikiri kwamba mradi umehamishwa kutoka Lilombe kwenda Ngongowele si sahihi. Mradi wa Ngongowele upo utaendelea, na mradi wa Lilombe upo utaendelea. Juhudi za wanangongowele zitaendelea, pamoja na kwamba wameletewa pesa na wenyewe wanafanya juhudi binafsi, lakini pia na Lilombe waendelee kufanya juhudi binafsi, hatimaye kote tuweze kufanikiwa.